Mungu anaenda kuinua sauti yake Burundi,
Imana igiye gushyira ijwi ryayo mu gihugu cy'u Burundi, kandi bigiye kuzana ukubohoka, kandi bigiye kuzana umugisha, bigiye kuzana ukugororoka.
na inaenda kuleta ukombozi mkubwa sana, inaenda kuleta baraka, inaenda kuleta haki, haki zilizozuiliwa muda mrefu Burundi.
Uburenganzira mwatakaje mu Burundi, Imana igiye kubigarukana mu izina rya Yesu.
Mungu anaenda kufunua haki hizo. Haleluya!
Amen.
Kama umenielewa, mshangilie Yesu kwa makofi.
Nimba ubitahura, koma amashyi menshi.
Kama umenielewa, nipungie mkono wako.
Reka nimba ubitahura, buduze ikiganza cyawe.
Wewe ni mtu wa thamani, nipungie mkono wako.
Wowe ni umuntu w'agaciro cyane, duze ikiganza cyawe.
Wewe ni mtu wa haki, nipungie mkono wako.
Wowe ni umugororotsi, vuga koresha ikiganza cyawe.
Paka huko, nipungie mkono wako, watu wa Mungu.
Nimba uri hiyo, bantu b'Imana, duze ikiganza cyawe.
Naomba nisaidie kumshangilia Yesu kwa makofi.
Wowe reka dukome amashyi menshi.
Wamama vigelegele, wamama vigelegele, wa baba sema amen.
Abamama, impundu, impundu, impundu. Abapapa, amen.
Asante sana kwa kunisikiliza.
Murakoze cyane kukunyumviriza.
Nimeongelea juu ya wokovu.
Ngiye kuvuga ku navuze ku bw'agakiza.
Kama Mungu asingemtoa Kristo Yesu
Imana idatanga Yesu Kristo
aje afe kifo cha aibu,
aze kufa urupfu rw'agashinyaguro,
sisi wote leo tungekuwa na hukumu ya kupelekwa jehanamu.
twege twese uno munsi twari kuba twaracira urubanza rwo kujya muri gehonomu.
Lakini Yesu kwa kumwaga damu yake,
Ariko Yesu biciye mu maraso yiwe,
kila mwanadamu anaomwendea kwa kuziungama dhambi zake anasamehewa.
umuntu wese yegera Yesu mu kuza guca bugufi no kwihana ibyaha byiwe arabohoka.
Nataka nikwambie, kama hujampa Yesu maisha yako,
Ngo nakubwire ngo nimba utarigera uha Yesu ubuzima bwawe, urashobora kuba kweri n'ukuri ukijijwe, ariko by'ukuri utarakizwa,
unaweza ukawa ni Mkristo lakini haujaokoka, inaweza isikusaidie.
birashobora kuba bitagufasha.
Lakini kama uko tayari,
Ariko nimba witeguye,
pasipo kujali dini yangu na dini yako,
utaravye idini ryanje canke rwawe,
lakini Yesu aje ndani ya roho yako,
ariko Yesu aze ku buzima bwawe,
Mungu yuko tayari kukuunganisha.
Imana iriteguye kuza kukunga.
Na mimi kama mtumishi wake nitakuunganisha na Kristo.
Kandi n'ukuri nanje nk'umukozi wanjye kukunganisha n'Imana.
Kati naimba wimbo huu taratibu,
Igihe tugiye kuririmba ino ndirimbo buhoro buhoro, nimba utarakizwa ndasabye utere intambwe uzina imbere.
kama hujaokoka uje hapa mbele. Mkutano huu ni wa Mungu aliye hai.
Ngo ati kino giterano ni icy'Imana nzima.
Kama roho yako haijaokoka,
Nimba wumva ko umutima wawe utarakizwa,
au uliwahi kuokoka lakini kwa ajili ya mapito na mateso mbalimbali uliyokutana nayo ukajikuta umerudi nyuma,
canke kubera ibintu wagiye urabamo bigutuma usubira inyuma,
Mungu yuko tayari tena kukurejesha mikononi mwake.
Imana iriteguye by'ukuri kukugarukana kuri yo.
Ukija utasimama hapa
Niwaza uraza guhagarara hano hantu igihe turiko turaririmba buhoro buhoro.
wakati tunaabudu taratibu, na shetani asikuzuie,
Yesu Satani nagiye kukuzibira, kuko wowe uri uwa Satani ariko uri uw'Imana.
maana we sio mali ya shetani, we ni mali ya Mungu.
Sasa unikaribishe,
Na kualika njoo mpokee Yesu.
Ndagusabye ngo nuze kwakira Yesu,
narudi Bwana
Narudi,
kutoka
nimuze kwakira Yesu, nimuze kwakira Yesu.
mbali. Sasa unikaribishe, sasa narudi. Oh Yesu,
njoo na kusubiri, usiogope.
Ndiko ndakurindira wowe ntutinye,
Wewe ni mali ya Mungu aliye hai.
niuze ku Mana yacu nzima.
Sema maneno haya na wanaonifuatilia kwa njia ya mtandao.
Reka uvuga no majambo. Kandi na babandi bariko barakurikirana,
Mungu hayuko mbali hapo ulipo.
Imana ntiri kure y'aho hantu uri.
Na wale ambao wanatufuatilia kule magorofani, Mungu hayuko mbali.
No kuri abo bari hiyo ku magorofa, Imana ntiri kure.
Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Imana yapfuye kubw'ibyaha byacu.
Tunapompokea anatufanya kuwa watoto wake.
Imana igihe tuyakiriye itubwira kuba abana bayo.
Ndiye mwenye kuondoa laana za wanadamu.
Kandi Imana ntikuraho Umuvumo.
Ndio mwenye kuondoa mauti kabla ya wakati wake.
Imana ntikuraho urupfu.
Yeye ni mwema.
Imana yacu ni nziza.
Ni Imanueli pamoja na mwanadamu.
Niwe Emmanuel, kandi Imana iri kumwe natwe.
Mpokee kutoka moyoni mwako.
Niwakire bivuye mu mutima wawe.
Na ukimpokea usimwache.
Niwamwakira kandi ntumurekure.
Hajawahi kushindwa na vita yoyote.
Imana ntirigera inanirwa n'intambara iyo ari yo yose.
Uko tayari?
Mbega uriteguye?
Sema kwa maneno ya kinywa chako.
Vuga ukoresheje akana kawe.
Sema Bwana Yesu.
Vuga ngo Mwami Yesu.
Sema kwa sauti mpaka shetani ajue.
Vuga n'ijwi rirerire, Mwami Yesu.
Sema Bwana Yesu,
Vuga ngo Mwami Yesu,
nimelisikia neno lako.
Numvise ijambo ryawe.
Mimi ni mwenye dhambi.
Jewe ndi umunyabyaha.
Sasa nakuja kwako.
Jewe ndaja kuri wewe.
Naomba unisamehe dhambi zangu.
Ndasabye umbabarire ibyaha byanje.
Na uliandike jina langu
Kandi wandike izina ryanje
katika kitabu chako cha uzima,
mu gitabo cyawe cy'ubugingo,
na ulifute jina langu
kandi ukureho izina ryanje
katika kitabu cha hukumu.
mu gitabo cy'urubanza.
Ninakupenda Bwana Yesu.
Ndagukunda Mwami Yesu.
Ingia ndani ya roho yangu
Niwinjire mu mutima wanje
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
mu bushobozi bwa Mpwemu Yera,
uweze kunilinda na kuniongoza
ubashe kundinda no kundongora
maisha yangu yote.
ubuzima bwanje bwose, aho nzogukorera.
Hivyo nitakutumikia. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu.
Urakoze Yesu kumbabarira ibyaha byanje.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Urakoze Yesu kundokora.
Nimeokoka sasa katika jina la Yesu.
Ndakijijwe rero mu izina rya Yesu Kristo.
Kila mmoja aseme amina.
Umuntu wese avuge amen.
Wacha niombe baraka kwa ajili yako.
Ndagiye gusaba umugisha ku bwawe.
Baba Mungu, angalia hawa ni watu wako.
Mwami Imana, raba bano n'abantu bawe.
Wewe ndio uliyekufa msalabani kwa ajili ya watu wako.
Wowe ni wapfuye ku musaraba ku bw'aba bantu.
Kwa damu yako iliyomwagika msalabani, watu hao wamekukiri wewe.
Ku bw'amaraso yawe yasesetse ku musaraba, bano bantu bamaze kukwatura.
Naomba warehemu,
Kandi Mana, reka Mwami ubababarire, ubabarire nk'uko bakwaturiye.
uwasamehe sawasawa ukiri wao. Na kutoka sasa, achilia malaika wako wanaoweza kuwalinda wasitembee wenyewe, sawasawa na Waebrania 1 mstari wa 14
Kandi kuva kuno munsi, rekure kure marayika wawe wa wundi amaze kubarinda, ntibagende ubwabo, nk'uko Abaheburayo 14
ambasema hao sio roho waliotumwa kwa wale wanaorithi wokovu.
haravuga ngo mbega bo si mwe muzatume kuri ba bandi bagabiwe agakiza.
Hivyo natamka maisha yao yawe makamilifu.
Ndavuze ngo ubuzima bwabo bube bwera.
Natamka Roho wa Mungu akawe juu yao,
Ndavuze ngo Mpwemu Yera abe kuri bo, kandi umunezero wa Mpwemu Yera ube kuri bo, mu izina rya Yesu Kristo.
na furaha ya Roho Mtakatifu ikawe ndani yao, katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu aseme amina.
Umuntu wese avuge amen.
Tayari umeokoka.
Aho rero urakijijwe.
Malaika wanatumwa sasa kukulinda wewe.
Abamarayika barungitswe kugira ngo bakurinde.
Haleluya.
Amen.
Nataka kwenda kuomba wakati unarudi taratibu kwenye nafasi yako.
Ndagiye gusenga igihe ugenda buhoro buhoro usubira aho wari uri.
Inua mikono yako sasa.
Duza ibiganza byawe rero.
Inua mikono yako.
Duza ikiganza cyawe rero.
Na moyo wako mwangalie Mungu aliye hai.
Ku mutima wawe uraba Imana yacu nzima.
Nami naenda kumuita ashuke mahali hapa.
Nanjye ngiye kubwira Imana ibashe kugaragara hano hantu.
Alimwambia Yeremia 33 mstari wa kwanza,
Yabwiye Yeremiya ngo 33 ku murongo wa mbere,
sema niite nami nitakuitikia
ndavuga ati numpamagare nanjye ndakwitaba,
na nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
ngiye kukwereka ibintu bihambaye utarigera kumenya.
Kwa hiyo naenda kumuita Mungu,
Ngiye guhamagara Imana rero,
maana anajua shida ulionayo na mapito unayopita,
kuko Imana irazi ingorane ufise kandi n'ibintu uri kurabamo, kuko ari Imana yakuremye.
kwa kuwa yeye amekuumba. Kwa hiyo usione yuko mbali, anaona.
Nubona ko ari Imana iri kure, Imana irakubona.
Kwa hiyo mimi naenda kumuita.
Imana ndiye guhamagara.
Uko tayari?
Mbega uriteguye?
Mkutano uko tayari?
Mbega shengero muriteguye?
Uko tayari akuhudumie?
Muriteguye Imana igukorere?
Baba, katika jina la Yesu,
Data, mu izina rya Yesu,
umesikia sauti ya watoto wako.
wumvise ijwi ry'abana bawe.
Watu hao wametoka mbali na karibu katika nchi ya Burundi na nje ya Burundi.
Bano bantu bavuye hafi na kure mu gihugu cy'u Burundi,
Wako mahali hapa Bwana.
bari hano hantu Mwami.
Ninaomba, nimelinena neno lako
Ndasabye nk'uko navuze ijambo ryawe, Kandi babyumvise, kandi Imana bumvise.
na wamesikia. na umeitika. Saa yako ifike sasa.
Isaha yawe rero irageze.
Naomba ufungue mbingu,
Ndasabye Mwami ngo wugurure ijuru.
na kila aliye na shida, na kila aliye na mapito magumu,
Umuntu wese afise ingorane, umuntu wese yafise ibintu bikomeye,
ushuke kuwasaidia watu wako,
reka Data wururuke kugira ngo bafashe.
ushuke kuwafungua.
Reka Mwami wururuke kugira ngo babohoke.
Nisikilize, kuna watu wengi ambao walikuwa wameibiwa nyota zao.
Nyumviriza, hariyo abantu benshi bibwe inyenyeri zabo.
Nyota ni kitu gani?
Mbega inyenyeri ni iki?
Nyota ni kibali Mungu aliyomuumbia mwanadamu
Inyenyeri ni ikintu Imana yaremeye umwana w'umuntu
ili mwanadamu yule apate kufanikiwa.
kugira ngo uwo mwana w'umuntu abashe kuroranirwa.
Wachawi na maajenti wao na kuzimu
Abarozi n'abantu bose babakorera ikuzimu
wanaiba vipawa na vipaji vya watu.
baguma biba ingabire z'abantu.
Hivyo Bwana ananiambia anaenda kuwafungua watu ambao waliibiwa nyota zao,
Ubwo rero Imana irambwiye ngo Imana igiye kubohora abantu bibwe inyenyeri zabo,
nyota za mafanikio yao,
inyenyeri zo kuroranirwa kwabo, inyenyeri z'urudandazo rwabo, inyenyeri z'ubuzima bwabo,
nyota za biashara zao, nyota za maisha yao, nyota za ndoa zao,
inyenyeri z'ingo zabo,
nyota hizoibiwa za masomo ya watoto wao.
inyenyeri bibwe ku bw'abana babo,
Na zinaporudishwa,
kandi zigiye kugarukanwa.
vita vinapiganwa kuzimu.
Ubwo rero intambara itangira kurwana mu kuzimu.
Malaika wanapigana, wanahakikisha nyota yako inarudishwa.
Abamarayika bariko baragwana kugira ngo inyenyeri yawe igaruke.
Kuna watu waliokwenda kwa waganga
Hariyo abantu bagiye ku bapfumu
wakapeleka jina lako baada ya kuona mafanikio yako,
baratwara izina ryawe, inyuma yo kubona kuroranirwa kwawe
wakaita nguvu za giza,
baramagara ingomezi z'umwiza, bariba inyenyeri yawe,
wakaiba nyota yako na wakalipa hela nyingi sana.
kandi barishe amafaranga menshi.
Matokeo yake wao na watoto wao wakaanza kufanikiwa,
Ingaruka rero, bobo n'abana babo batangura kuroranirwa.
wewe ukaanza kuwa fukara na mateso,
Wowe utangura kuba umuntu afite umutinda apfutanye,
wewe ukaanza kupita kwenye mapito mabaya,
wowe utangura guca mu bihe bibi,
wewe ukaanza kukataliwa na kila kitu.
wowe utangura kwanywa n'ibindi bintu.
Kila ukishika hakishikiki.
Ikintu cyose wakira ntigifadike,
Unatafuta pesa, pesa inakimbia.
ukarondera amafaranga kaguhunga.
Unakwenda kurudishiwa nyota yako,
Ugiye kugarukanirwa inyenyeri yawe,
na wale walioiba nyota yako inakwenda kuwa mateso.
na babandi bakwiye inyenyeri yawe bigiye kuba ibyago kuri bo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ushuke kurudisha watoto wako nyota zao.
Data, mu izina rya Yesu Kristo, ndasabye Mwami ngo wururuke ugarure imwe inyenyeri z'abantu bawe.
Kila aliyeibiwa nyota yake
Babandi bibwa inyenyeri zabo biciye mu bupfumu, biciye mu burozi, muri bya mu ishyari, mu izina rya Yesu ndagaruye inyenyeri, ndagaruye inyenyeri, ndagaruye inyenyeri, inyenyeri y'ubutumwa, inyenyeri y'uburongozi, inyenyeri y'urugo.
kwa njia ya uganga, kwa njia ya uchawi, kwa njia ya wivu, kwa jina la Yesu narejesha nyota, narejesha nyota, narejesha nyota, nyota ya biashara, nyota ya uongozi, nyota ya ndoa. Walioibiwa nyota zao wakaachiwa aibu,
Babandi babibwa inyenyeri zabo bagiye basigwa ku isoni,
wakaharibiwa vichwa vyao, wakawa vichaa,
baca bononera imitwe yabo, baba abantu b'abasazi.
wakawa watu wa kuchanganyikiwa. Narudisha hiyo nyota.
Ndagaruye inyenyeri, we Satani nawe n'abakozi bawe, rekura abantu bawe, rekura inyenyeri zabo, rekura inyenyeri zabo, rekura inyenyeri zabo mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Ewe shetani na majenti wako, achilia watu hawa, achilia nyota zao, achilia nyota zao, achilia nyota za ndoa zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna watu walinyang'anywa nyota
Hariyo abantu banani batse inyenyeri batangura guca mu bintu bigoye,
wakaanza kupita mahali pagumu, hata hawapati fedha kama zamani,
baca bataba kuba nka batifeza, batangura kuza babarisha, bakabarisha kandi badafise ikintu bariha.
wakawa wanadaiwa, wanadaiwa na hawana kitu cha kulipa. Wakawa kama yule nabii kwenye Biblia
Baca baba nka muvugisha muri Bibiliya yakoreye Imana
alimtumikia Mungu mpaka akafa na madeni.
aca apfa n'amadeni, umugore wiwe
Mke wake wadaiwa wale
babandi barihisha baraza Bavuga ngo turaje gufata miri abana bawe kuko umugabo wawe yapfanye ideni ryacu kugira ngo tugere kuri amadeni.
wakaja kusema, sisi Tunauza watoto wako, maana mume wako amekufa na madeni yetu, ili tukalipe deni. Ndipo akaenda kwa Elisha nabii.
Ataragenda kwa Elisa umuvugishwa.
Elisha nabii akamwambia, mama, una shida gani?
Elisa aravuga ngo, arambwira ati mwama ufise ingorane nyabaki?
Asema watoto wangu wanakwenda kuuzwa, ile wale waliokuwa na mdai mume wangu walipe deni zao.
Aravuga ati abana banje bagiye kugurishwa kugira ngo babandi barishe umugabo wanje bagende bariye amadeni yabo.
Mungu akamwambia Elisha, umwambie ana kitu gani nyumbani?
Imana irabwira Elisa, mubwire ngo afise iki muhira?
Ndipo akamwambia, nina mafuta kidogo nyumbani.
Aramubwira ngo mfise amavuta make muhira.
Akamwambia, nenda azima vyombo vingi, kisha nenda jifungie ndani, kamimine yale mafuta kwenye hizo ndoo.
Aramubwira ati genda utize ibikoresho kandi genda wigarane mu nzu, genda usuke ayo mavuta muri izo ndobo.
Nataka niseme kuna watu ambao wamefungwa na roho ya madeni
Ngomba mvuge ngo hari abantu baboshwe n'ideni kandi bakojeje isoni batazi ngo basokora iki.
na wamedhalilishwa na hawajui watafanya nini. Bwana ananiambia umeibiwa nyota yako kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo.
Imana irambwiye ngo mwaribwe inyenyeri yawe ku musozi nawe na Yesu Kristo.
Ninaamuru nyota yako irudi,
Ndavuze ngo inyenyeri yawe igaruke, kandi iragarutse inyenyeri yawe, kandi n'ubutunzi bwawe buragarutse, n'icyubahiro cy'inzu yawe iragarutse, kuko ari ingo umugabo cyangwa umugore bibwe inyenyeri zabo bagaca bafatwa miri.
na inarudi nyota yako, na baraka zako zinarudi, na heshima ya nyuja yako inarudi. Maana kuna ndoa ambazo mke ama mume ameibiwa nyota yake, akaachiliwa majini mahaba. Kamata huyo, kamata huyo.
Fata uyo, fata uyo.
Wengine wameibiwa nyota zao, majini yakaachiliwa, yakamwoa yule mwanamke, yakamwoa yule mwanaume, na ndoa ikaharibika.
Abandi bibwe inyenyeri zabo gati baca baraza impembu ziramurongora, barongora uwo mugore, kandi ni urugo ruca rurononekara.
Bwana ananiambia kwa sababu nyota yako imeibiwa,
Imana irambwira kuko inyenyeri yawe yibwe, urugo rwawe rugiye kugaruka, kandi n'inyenyeri yawe iragarutse mu izina rya Yesu Kristo.
ndoa yako inaenda kurudi na nyota yako inaenda kurudishwa kwa jina la Yesu Kristo. Shetani na mawakala wako, ninakuamuru sasa, achilia nyota za watu, achilia nyota za watu, achilia vipaji vya watu, achilia baraka za watu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Satani, ndavuze ngo ndagutegetse, rekura inyenyeri z'abantu bawe, rekura inyenyeri z'abantu bawe, rekura ingabire z'abantu, rekura imigisha y'abantu ku bushobozi bwa Yesu Kristo.
Achilia utajiri wao, achilia heshima yao kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rekura ku bwabo, rekura icyubahiro cyabo ku bushobozi bwa Yesu Kristo.
Yes, kila aliyeonewa, kuna watu wameonewa bila sababu.
Yes, umuntu wese baboneye, hari abantu baboneye tanga
Mungu aliye mtetezi wa wanadamu anakwenda kukutetea sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Imana iyo ivugira abantu agiye gukora mu izina rya Yesu, ku izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Sema moja, sema kwa sauti moja, sijasikia.
Vuga ngo rimwe, vuga ngo rimwe, sindumva, rimwe,
Sema moja, sema mbili, sema kwa sauti kubwa tatu.
kabiri, vuga ngo gatatu.
Nyota yako inarudishwa, kibali chako kinarudishwa.
Ngati inyenyeri yawe iragarutse, oh, ibyawe biragarutse mu izina rya Yesu.
Nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire, sema fire, nasema fire, nasema fire.
Ndavuze umuriro, ndavuze umuriro, vuga ngo umuriro, umuriro, vuga ngo umuriro, vuga ngo umuriro, umuriro.
Kuna wachawi ambao walikufuatilia
Hariho abarozi bagukurikiranye baravuga ngo
wakasema hivi, si anasema anaenda kwa mfukano wa Sumbe
navuze ngo nkagiye mu gikorane cya Sumbe hari i Bujumbura, rero turamukurikira hiyo, kandi hariho bato bake baje babi, Imana igiye kubafata.
kule Bujumbura, tunamfuata huko huko, na wako wachache wako hapa wachawi. Bwana anawakamata sasa hivi. Wewe unaachiliwa, wao wanakamatwa.
Wowe ugiye kubohoka, nawe bagiye gufatwa.
Sema fire, sema fire, sema fire in the mighty name.
Vuga ngo fire, fire mu izina rya Yesu.
Wanateketea, wanateketea.
Barahiye, barahiye, barahiye.
Waliiba fedha zako,
Abibye ubutunzi bwawe, babibye ukwemerwa kwawe, barahiye.
waliiba kibali chako, wanateketea. Wao wanafunguliwa, ndoa yako inafunguliwa.
Wowe urabohotse, wowe urabohotse.
Umelia miaka mingi mpaka unamlaumu Mungu, unasema Mungu, mbona unawajibu wengine, mbona mimi hunijibu?
Warize imyaka myinshi gushika utangura kudogera Imana, ukavuga ati Mana kubera iki wishura abandi, kubera iki jya utanyishura?
Bwana ananiambia shika tumbo lako.
Imana irambwiye ngo fata umwanya wawe.
Bwana anasema shika tumbo lako.
Imana yavuze fata mu nda hawe.
Wewe uliyelia muda mrefu na umefunga na kuomba muda mrefu,
Wewe warize igihe kirekire kandi Warisonzesheje no gusenga.
Shika tumbo lako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Fata inda yawe ku bushobozi bwa Mwami Yesu Kristo.
Ninaita watoto wanaotoka kwa Mungu, wa kike na wa kiume, waingie ndani ya tumbo lako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ndahamagaye abana bavuye ku Mana, abakobwa n'abahungu, binjire mu nda yawe mu bushobozi bwa Yesu Kristo.
Naita uzao wako kutoka sasa ufunguliwe.
Ndahamagaye urubyaro rwawe kuva kuri uwo mwanya babohoke, urubyaro rwawe rubohoke, urubyaro rwawe rubohoke.
Uzao wako ufunguliwe. Uzao wako ufunguliwe. Pokea kwa jina la Yesu.
Akira mu izina rya Yesu, akira mu izina rya Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Na wewe jini uliokaa kwenye kiuno,
Na wewe wajini wicaye mu nda uri kurarya amaraso, ndakuvumye.
unayekula damu, ninakulaani. Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Uno mubiri ni urusengero rwa Mpwemu, ndakuvumye.
Nakulaani wewe jini, wewe jini mahaba, wewe jini la uchawi, wewe jini linaloharibu baraka
Wajini we ndakuvumye. Wewe jini w'uburozi, wewe jini wonona umugisha,
uliobebwa kwenye mgongo wa huyu mtu, ninakuamuru kutoka sasa, ni sasa hivi, uteketee, teketea, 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 teketea.
wewe atwaye ku mugongo w'uno muntu, ndagutegetse kubura umwanya, kubura umwanya, hunga, isha, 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 isha.
Achilia watu wa Mungu, achilia baraka za watu wa Mungu, achilia fahamu zao.
Rekura abantu b'Imana, rekura abantu umugisha w'abana b'Imana, rekura, rekura ubwenge bwabo.
Jesus, Jesus.
Yesu, Yesu.
Kila aliye na shida, shika kifua chako.
Umuntu wese afise ingorane, fata mu gikiriza cyawe. Umuntu wese afise ingorane nakira ikiganza cyiwe mu gikiriza mu izina rya Yesu.
Jesus. Kuna watu wanafunguliwa fahamu zao.
Hari abantu babohotse mu bwenge bwabo, babohotse ubumenyi bwabo,
Kuna watu wanafunguliwa fahamu zao. Waliharibiwa kwenye ulimwengu wa roho,
bononekaye mu mwemu,
ukawa kama mtu anayechanganyikiwa,
ucuba nk'umuntu yatakaje ubwenge, ntuzi gukora iki, urabotse, ubwenge bwawe burabotse, fata mu muco.
hata hujui fanya nini. Unafunguliwa ufahamu wako. Shika kichwa chako. Na wengine waliumwa kichwa muda mrefu.
N'abandi bababaye imico iminsi myinshi, wagwaye umutwe iminsi myinshi, kandi igihe cyose umutwe urakurya, kandi
Umeumwa kichwa muda mrefu, na kila mara kichwa kinauma na kifua kubana. Wengi wanasumbuliwa pia na kifua kubana.
benshi bumva ibikiriza bibabara.
Bwana anakufungua kifua.
Imana iraboye igikiriza cyawe, nimba ari asima, nimba ari pumo, nimba ari igituntu, ndaboye igikiriza cyawe, ndagushize kure y'indwara mu bushobozi bwa Yesu Kristo.
Iwe ni asthma, iwe ni pumu, iwe ni TB, ninafungua kifua chako. Ninakutenga na magonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakutenga na magonjwa kwenye nyumba yako.
Ndagushize kure y'indwara mu nzu yawe,
Ninakutenga na laana nyumbani mwako.
ndashyize kure umuvumo mu nzu yawe.
Bwana anakufungua kifua chako.
Imana igiye kubohora igikiriza cyawe.
Bwana anakufungua tumbo lako.
Imana ibohoye inda yawe.
Pokea kwa jina la Yesu.
Akira mu izina rya Yesu,
Pokea ufahamu mpya kwa jina la Yesu.
akira kubaho neza mu izina rya Yesu.
Ufahamu wa kufanikiwa.
Ubwenge bwo kuroranirwa, ubwenge bwo kuroranirwa mu bushobozi bwa Yesu Kristo.
Ufahamu wa kufanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sikiliza.
Umviriza,
Kila ugonjwa kwenye mishipa, kwenye misuli, kwenye mifupa, unafunguliwa.
indwara yose, nimba ari mu mitsi, nimba ari mu mitsi, nimba ari mu magufa, urabotse, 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 urabotse.
Unafunguliwa. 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 Haujaolewa muda mrefu
Nturigere urongoga imyaka myinshi, kandi abagabo benshi barakubeshe.
na umetapeliwa na wanaume wengi, hujaolewa. Ninaona nguvu ya kibali cha kwenda kuolewa.
Ndabonye inkomezi nziza zo kurongogwa.
Wewe uliokaa muda mrefu kwa uaminifu
Wewe ugiye kuronga, nube umwizigwa kandi warondeye.
na umetafuta mchumba muda mrefu, pokea kwa jina la Yesu.
Akira mu izina rya Yesu, akira inkomezi zo kurongogwa, kuko ugiye bigiye kuza, ugiye kuroranirwa mu izina rya Yesu Kristo nzima, mu izina rya Yesu Kristo ariho.
Pokea nguvu ya kuolewa. Na unapoolewa unakwenda kustawi, unakwenda kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Aibu inaondolewa.
Oh, isoni zirakuweho.
Walisema kwenu hamuolewi.
Bakubwiye ngo iwanyu ntiurongogwa,
Walisema boma lenu huwa hawaolewi.
bavuga ngo iwanyu ntimurongogwa.
Bwana anaambia ndio, ni kwa sababu waliachilia laana ya ndoa zenu kuolewa.
Imana yavuga ati ni wowe, kubera basizeho umuvumo,
Hata mkiolewa mnaachika.
muvuze ati ngo mugiye kurongogwa muca muvavanura, ariko Imana imbwiye ngo kuva uno munsi, kuko wafashe ingingo yo kuza hano kandi wari witeze Imana, Imana yavuga ati nkure icyo kintu.
Bwana anaambia niseme tangu sasa, kwa sababu umekula gharama ya kuja na umemtegemea Mungu. Bwana anaambia nimeondoa hiyo pazia, ameondoa hiyo laana.
Imana ikuyeho uwo muvumo.
Ninaona harusi yako, ninaona harusi yako, ninaona heshima ya kanisa ikifunga ndoa yako, Ikibariki watoto wako baada ya ndoa.
Uyo nabonye urugo rwawe, nabonye urugo rwawe, nabonye icyubahiro cy'ishengero riza mu isi, Yije kuza kuhezagira abana bawe.
Say amen.
Amen.
Jesus.
Yesu.
Nisikilize mtu wa Mungu.
Umviriza muntu w'Imana.
Wewe nisikilize.
Wowe umvirize.
Kile Mungu anachosema ndani yangu ndicho ninachokisema.
Icyo Imana ivuga muri jewe nicyo jewe mvuga, nicyo kiza.
Ndicho kinachotokea. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno lake.
Imana yaremye ijuru n'isi ku ijambo ryayo.
Nisikilize.
Umviriza, hariyo abantu ubutunzi bwabo n'ubuzima bwabo nubwo hasi,
Kuna watu ambao uchumi wao na maisha yao yako chini. Hata watu wanapoombewa wao wameona hawawezekani.
n'abantu igihe basengerwa bo babona ko bidashoboka.
Mungu ananiambia niwabariki kila mmoja aliyekuja hapa.
Imana imbwiye ngo reka ndabahezagire umuntu wese yaje hano,
Hata kama ulifungwa,
nubwo waboshwe.
Mungu anaambia wabariki watu wangu.
Imana imbwiye ngo hezagire abantu bawe, nubwo wari ubusa ujya guhezagirwa.
Hata waliokuwa sifuri kabisa, unakwenda kubarikiwa. Mwenye kutengeneza njia ni Mungu.
Imana ica inzira,
Mwenye kutengeneza maisha ni Mungu wewe.
ukora ubuzima ni Imana yonyene. Mu izina rya Yesu, kuva muno mwanya ye mwana, wewe wahezagiye Iburahamu, wewe wahezagiye Isaka, wewe wahezagiye Yakobo, wewe wahezagiye Isirayeli.
Katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, ye Mungu uliyembariki Ibrahimu, uliyembariki Isaka, uliyembariki Yakobo, uliyeibariki Israeli, Baba, nabariki watoto wako, wakubwa kwa wadogo, hata wale waliosahaulika.
Data ndahezagiye abantu bawe, abakuru n'abato, n'abandi bibagirwa.
Ninatamka baraka, baraka za Ibrahimu, baraka za Bwana Yesu.
Ndavuze ngo umugisha, umugisha wa Iburahamu, umugisha wa Yesu, umuvumo ntube kandi hejuru yawe, ijye ku bansi bawe.
Laana isiwe juu yako, iende kwa maadui. Wewe naachilia baraka, ninatamka baraka na miaka mitimilifu, miaka ya furaha, miaka ya uzima, miaka ya kuinuliwa, miaka ya maisha ya baraka.
Wewe urarekuriye umugisha. Ndavuze umugisha kandi imyaka yo kubaho, imyaka yo kunezerwa, imyaka y'ubuzima, imyaka yo gushyirwa hejuru, imyaka y'ubuzima bw'umunezagiro.
Natamka baraka kwako, natamka baraka kwako, natamka baraka kwako, natamka ushindi kwako.
Ndavuze umugisha kuri wewe, ndavuze umugisha kuri wewe, ndavuze umugisha kuri wewe, ndavuze umugisha kuri wewe.
Baraka za mashamba, baraka za kazi, baraka za biashara, pokea kwa jina la Yesu.
Ubuzima bwa umurima, umugisha wo mu kazi, ubuzima w'urudandazwa, akira mu izina rya Yesu.
Imekuwa, imekuwa, imekuwa.
Byabaye, byabaye, byabaye.
Utukufu ni wako Bwana,
O Data, icyubahiro cyose ni rwawe mu izina rya Yesu Kristo.
katika jina la Yesu. Na kila kitu kilichowazuia watoto wako tangu uzaliwe kwao,
Ikintu cyose cyazibiye abantu bawe kuva mu bwana bwabo,
natamka elimu yao, natamka masomo ya watoto wao, natamka mashule ya watu wako.
ndavuze ngo ubwenge bwabo, ndavuze ngo amashuri y'abantu bawe, ndavuze ngo amashuri y'abantu bawe, ndarekuye umugisha wo kuroranirwa,
Ninaachilia baraka za kufanikiwa, baraka na kicheko kwenye familia.
umugisha no gutwenga mu miryango.
Hawatakuwa laana tena,
Ntibazosubira kuba umuvumo kandi bazoba imigisha, kandi Uburundi igiye kuroranirwa, kandi na leta yayo igiye kuroranirwa, n'abantu bayo bagiye kuroranirwa.
watakuwa baraka. Na Burundi itafanikiwa, na serikali yake ikafanikiwe, na watu wake wakafanikiwe. Pokea kwa jina la Yesu.
Akira mu izina rya Yesu.
Na kila aliyekanyaga kwenye viwanja hivi
Kandi umuntu wese yahonyoye hano hantu ugenda uroranirwa,
ukafanikiwe. Huwa umetoka mataifa mengine ukaja hapa, ardhi yako ikafanikiwe, huduma zenu zikafanikiwe,
ube wavuye mu mahanga yandi uje hano, hagati igihugu cyawe ugati ugiye kuroranirwa,
safari zenu za kutoka na kuingia zikafanikiwe.
ugati ingendo zanyu zo kwinjira hano zigenda kuroranirwa.
Ninatamka miaka mitimilifu, maisha marefu, mpaka uzee mwema, kwa jina la Yesu Kristo.
Ndavuze ngo imyaka ubuzima burebure gushika mu izina rya Yesu Kristo.
Say amen.
Sema amen. Amashyi menshi ku Mana yacu. Makofi mingi kwa Mungu wetu.
Mwambie mwenzako tayari,
Gira mugenzi ngo byaheze, gira mugenzi ngo byaheze, ubutunzi bwawe bwagarutse.
uchumi wako umefunguliwa tayari. Mateso na kila magonjwa sema bye bye.
Gati ibyago byose bye bye,
Mateso na magonjwa sema bye
bye